Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari the Boss Lady wameweza pia kutia neno kuhusiana na video ambayo siku ya jana niweza kukuletea ya mwanaume wa Zari Boss Lady ambaye ni Shakibu akiwa na Tiffah, na watu wakasema kwamba ni kama vile huyu jamaa Zari anamtumia kumuumiza Diamond Platnumz kwamba bwana Diamond wewe kuwa busy na NJ huko, lakini huko watoto wako wamepata baba na wana furaha kwelikweli na hawana shida tena na wewe. Watu wakawa wanamwambia bwana Diamond Platnumz kuwa makini, huyu jamaa bwana inawezekana akachukua nafasi yako kwa watoto wako. Watu wanasema kwamba issue sio kuwa biological father, yani issue sio kuwa baba wa damu, lakini ubaba ni pale ambapo unakuwepo, pale ambapo watoto wanakuwa wanahitaji baba awepo. Unaona bwana, so watu wanasema kwamba Shakibu yuko pale pale ambapo watoto wanamhitaji baba, yuko Shakibu. Kwa ndio maana Shakibu ametokea kupendwa kweli kweli. Kuna wengine pia ambao walisema kwamba Tiffah anapenda kuwa karibu na baba, lakini sasa baba yuko mbali. Sasa ni nani ambaye wakuwa naye karibu? Ni Shakibu. Unaona bwana, ni Shakibu. Wanasemaga kwenye biology, kwa wale ambao jamani walipita pita shule kidogo, kwenye biology kuna sehemu ambapo ukuaji wa mtoto ule, ukuaji wa mtoto, wanasema kuna ile ambayo mtoto wa kike anampenda baba. Kuna stage ambayo inafika mtoto wa kike anampenda baba sana, mtoto wa kiume anampenda mama sana. Unaona bwana. Yeah. So inawezekana Tiffah akafikia hiyo stage ambayo anampenda sana babake kuliko mama yake, lakini sasa babake hayupo, inabidi ampende Shakibu. Sasa huyu hapa anasema kwamba leo Watandale watapasuka huko, wameshamaliza drama zao zote, sijui watakuja na drama gani tena, labda kama wawakutanishe Dylan aka Dulla Makabila na NJ, hapo ndipo drama nyingine itaibuka tena. Yakaja akasema kwamba happy for the kids, anasema kwamba wanatakiwa kwamba they deserve a father not a visitor. Anasema kwamba mwenye anawatumia kama kiki. Unaona bwana, kwamba bwana hawa watoto wanamhitaji baba na sio visitor, na sio mtembezi ambaye amekuja tu kuangalia kama kutalii na kurudi, kuwatumia watoto kama kiki. So maanake Shakibu yuko kama yuko katika nafasi ya ubaba kwa hawa watoto na sio vista kama Diamond Platnumz alivyo. Kwa sasa kwamba baba wa kambo ni baba, wacha wapasuke na wakashonwe. Wewe akaja akasema yani watakoma tu. Wewe akaja akasema kwamba hii inachoma mpaka kumoyo, usiombe mwanaume mwenzio kulelea watoto wako isee, na kwamba na wamuite baba, inauma sana. Huyu akaja akasema yani hawa wanakomeshana hatari kweli kweli. Mwingine akaja akasema huyu Diamond Platnumz ni baba, ni mbaba tofauti sana kuliko wanaume wengine. Sijui ako na hali gani na huyo mama yake. Hiyo familia jamani, Monde atajua hajui. So hapa anasema kwamba Diamond Platnumz yako na ako ni baba wa aina tofauti sana. Yuko tofauti na baba wa aina nyingine. Yakaja akasema kwamba we Tandale princess lying comfortable on her stepdad, kwa emoji ya love. Yakaja akasema roho ya Shakibu hiyo. Yakaja akaweka emoji ya kucheka kweli kweli, mwingine akacheka kweli kweli eti leo Tiffah kawa roho ya Shakibu. Leo Tiffah kawa ndo roho ya Shakibu. Unaweza ukashangaa siku moja Diamond Platnumz labda anaenda pale nyumbani anamkuta Shakibu. Unashangaa watoto bwana mpaka waambiwe na baba wa kambo bwana, hebu nendeni mkamsalimie baba yenu, la sivyo hawaendi. Au amri zote baba wa kambo anazitoa, akizitoa basi watoto nakuta wanamsikiliza sana baba wa kambo kuliko wao, kuliko baba mzazi, unajua zile. So yeah, inawezekana kwa sababu yeye ndo anaishi nao sana. Kwa sababu kwamba someone check on our papa, kwa emoji ya kucheka. Yakaja akasema hii itamuuma sana mama yake T, kwamba ni hatsi wake. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba familia sio tu kuhusiana na blood relationship. Anasema kwamba it's all about Anasema kwamba nani ambaye yupo pale ambapo anahitajika. Shakibu atakuwepo kama kwamba atakuwepo kama baba pale ambapo atahitajika na T, japokuwa sio biological father wa T. Anasema kwamba ni pia atakuwepo ni pia atakuwepo. Okay, anasema kwamba Shakibu atakuwepo pale ambapo anahitajika kama baba kwa T na Ni. Anasema kwamba na bado pia atakuwepo muda mrefu sana kwa sababu ndo mwanaume halali wa Zari Boss Lady. Na huyu ndo baba ambaye yupo atachukua responsibility zote kwa hawa watoto. Anasema so Diamond Platnumz yake kabisa kwa kutulia. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz ni mjinga sana. Yaani anaamua kuwaadhibu T na Ni kwa sababu tu ya Zari Boss Lady ameolewa na mwanaume mwingine. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli inahuzunisha sana na nawaonea huruma sana T na Ni kwa sababu hivi vitu vyote jamani wanavyovipitia hawakustahili. Zari Boss Lady yuko happy kwa sababu ameolewa na mwanaume mwingine. Anasema kwamba hii nadhani itaenda kubadilisha maisha yao pale nyumbani. Anasema kwamba na huyu jamaa inavyoonekana ni kwamba anawapenda sana watoto, so hakuna chochote kitakachobadilika. Anasema kwamba mama wa hawa watoto ameamua kuishi na huyu jamaa mwanzo wa maisha yake, kwamba mpaka mwisho wa maisha yake. Anasema kwamba na huyu jamaa pia ndo atakaye take responsibility kwa hawa watoto wote kwenye swala zima la kulea. Huyu akaja akasema Tiffah upo na babako wa kambo bwana, una fly una enjoy mwenyewe. Kwa sababu kwamba kama mama yake kama mama wa kambo ni mama, basi ujue hata baba wa kambo ni baba. Huyu akaja akasema kwamba big up sana Zari the Boss Lady, unajitambua kuliko watoto, kwamba unajitambua kuliko watoto kuwatambulisha kwa mama kwa wamama mia, mia kidogo. Akaja akasema kwamba wapasuke tu, yetu yanaenda. Anasema nampendaga kweli Zari, anajiamini.